Shirika la vijana Dream Achievers wakishirikiana na Likoni Ability Network, ambao ni muungano wa watu wenye ulemavu, kupitia ufadhili wa Protection International wamezindua mradi wa S-GAP, yani Strengthening Governance, Advocacy and Protection for Persons with Disability, ambao utatekelezwa kwa kipindi cha miezi 6. Katika kipindi hiki, DAYO itawajengea uwezo wana Likoni Ability Network ili waweze kujisimamia kwa ufanisi katika kutekeleza miradi mbalimbali pamoja na kujifunza mbinu za kutafuta wafadhili kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao za maendeleo. Ni matarajio kwamba kufikia mwisho wa utekelezaji wa mradi huu, Likoni Ability Network watakuwa wamepata ujuzi wa kuandaa na kuendesha sera muhimu kama vile sera ya rasilimali watu, yani Human Resource Policy, sera ya fedha, financial policy, pamoja na kuunda katiba ya bodi, wamombo husema board charter, itakayowaongoza katika kuteua na kuendesha bodi ya usimamizi wa shirika hilo. Hatua hii haitachangia tu kuboresha ufanisi wa Likoni Ability Network bali pia itawawezesha kuwa sauti yenye nguvu katika kutetea haki na ustawi wa watu wenye ulemavu sasa na hata vizazi vijavyo. Ikumbukwe kwamba mradi huu umekuja siku chache tu baada ya shirika la Dream Achievers kuadhimisha miaka 20 ya kuhudumu na kuchangia maendeleo katika jamii. Hii ni DAYO Radio, mimi ni Hafsa Juma.